Leo ni siku nyingine njema tunapokwenda kusherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nina furaha sana kuona leo Mungu ametufikisha. Wakati naendelea na somo hili, napenda nijitambulishe uweze kunitambua. Jina langu mimi naitwa Pastor Enoch Nianye kutoka katika kanisa la Agape Ministry Bethel Church. Tuko mahali hapa tunamtumikia Mungu katika kanisa la Agape kwa Bishopu Elibariki Kishingo. Leo ni siku nyingine njema tunapokwenda kulisikia neno la Mungu. Na somo letu la leo linasema kuzaliwa kwa Yesu. Andika kichwa cha habari namna hiyo, kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Lakini hii ilikuwa ni uthibitisho wa unabii ambao ulitabiriwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita kabla ya Kristo. Kwa tunaona Mathayo anakuja kutoa historia ya kile ambacho kimetokea ulimwenguni ambacho kilitabiriwa na Mungu mwenyewe, akawapa manabii wakakitangaza na kisha kikathibitishwa hapa duniani. Leo ndicho tunachozungumza. Sema amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenitazama na wewe unayenisikia, Mungu wangu akubariki, akupe ufahamu na maarifa upate kulisikia neno hili likaweze kukujenga, likaweze kukuinua, likupe afya ya roho ili upate kumtukuza Mungu. Sema amen. Tunaona kwenye kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kumbe Yesu alishazaliwa tayari. Hivi leo ni siku ambayo tuna kumbukumbu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa somo hili nitakuja na maswali. Anasema, kwa nini tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Kwa nini tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu zifuatazo. Amen. Kwa sababu zifuatazo. Maana hata ukiangalia jinsi Mathayo alivyokuwa akielezea ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kufurahisha. Wakati anazungumzia habari ya bikira, kila mtu alipata kushangaa kumwona kwamba bikira anachukua mimba pasipo mume. Hata yeye mwenyewe binti yule alishangaa kwamba itakuwaje neno hili kwangu kwa sababu sijui mume. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu utufikie kwa wakati na majira sahihi, ndio bikira akasema sawa na iwe hivyo kwangu. Sema amen. Kwa hiyo tunaona sababu ya kusherehekea kwetu sisi kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua, unaweza ukasherehekea kuzaliwa kwa ndugu yako au kwa baba yako au kwa mama yako, lakini hakutakupa msaada katika maisha yako ya kiroho. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu kuna msaada mkubwa kwetu. Sababu ya kwanza ya sisi kusherehekea, tunasherehekea kwa sababu aliyezaliwa ni Mwokozi wetu. Sema amen. Ni jambo la kufurahisha. Tunasherehekea kwa sababu aliyezaliwa ni Mwokozi wetu wanadamu wote. Kumbe anapokuja kutuokoa, tulikuwa chini ya mamlaka ya utumwa wa shetani, lakini Mungu alipomtuma Yesu azaliwe kwa ajili yetu ili atuokoe. Sema amen. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inatufanya sisi tusherehekee. Tunasoma katika ile Injili ya Mathayo pale sura ya kwanza mstari wa 21. Nisomee pale ile Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 kwamba kumbe yeye alizaliwa ili sisi tuokolewe. Sababu ya kwanza ya kusherehekea kwetu ni kwa sababu yeye ni aliyezaliwa ni Mwokozi wetu. Amen. Mathayo 1:21.
Amen. Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Naye atazaa mwana,
Anasema naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
na utamwita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa furaha. Anasema yeye huyu Yesu aliyezaliwa ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe watu wake Mungu walikuwa chini ya mamlaka ya dhambi. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunasherehekea kwa sababu tumepata wa kututoa katika dhambi, tumepata wa kutuokoa. Huo ni ujumbe ambao Mungu ameuleta kwetu kwa ajili ya kututoa dhambini. Haleluya! Tunawezaje kuacha kusherehekea? Lazima tusherehekee. Amen. Lazima tusherehekee. Utasoma na kwenye kile kitabu.
Mstari wa 11. Soma Luka, kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 11. Sema amen. Tunasherehekea kwa sababu aliyezaliwa ni Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Injili ya Luka.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Amen. Anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Maneno haya aliyanena malaika akiwapelekea taarifa wachungaji waliokuwa kondeni wakichunga wanyama. Hawakuwa wachungaji wa makanisa, hawakuwa wachungaji wa wanadamu, walikuwa wachungaji wa wanyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, walikuwa ni wachungaji wanachunga, wanajichungia huko makondeni. Lakini kuonyesha kwamba huyu Yesu aliyezaliwa ni mwokozi wa watu wote, matajiri na masikini, watumwa na walio huru, akamtuma malaika kwenda makondeni kule kwa ajili ya kuwa taarifa wachungaji, kuwapa taarifa wachungaji. Akawaambia msiogope, maana leo kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana. Haleluya! Kwa hiyo tunasherehekea kwa sababu aliyezaliwa ni mkombozi wetu. Sema amen. Mpe Yesu makofi wewe ndugu unayetazama na kunisikiliza. Haleluya. Amen. Namba mbili, tunasherehekea kwa sababu aliyezaliwa amebeba ukuu wake na utakatifu wa Mungu. Aliyezaliwa amebeba ukuu wa Mungu na utakatifu wa Mungu. Amen. Kwa kama amebeba ukuu wa Mungu na utakatifu wa Mungu, na yeye atakuwa mkuu, lakini pia na yeye atakuwa mtakatifu. Hivyo na wale watakaomfuata watakuwa wakuu, nao watakuwa watakatifu. Sema amen. Amen. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi 35. Lakini pia unaiandika, utaandika na Isaya 9:6. Tunakwenda kuyasoma yote maandiko hayo. Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi wa 35 na Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Hebu naomba tusome Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi 35.
Amen. Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Tazama, atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake atamwita Yesu.
Amen.
Huyu atakuwa mkuu mkuu,
Atakuwa mkuu dunia ulimwenguni kote.
ataitwa mwana wa Aliye Juu,
Ataitwa sifa yake mwana wa aliye juu. Tunawezaje kuacha kusherekea kama ni mkuu na ni mwana wa aliye juu?
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Anasema huyu Mungu atampa huyu Yesu kiti cha ufalme cha kutawala ulimwengu wote.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Amen. Amen.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen. Anasema kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa sababu ya pili ya sisi kusherehekea ni kwa sababu Yesu amebeba ukuu wa Mungu kutuletea sisi. Amebeba uweza na mamlaka ya kimungu kutuletea sisi. Lakini si hivyo tu, amesema yeye ni mtakatifu, mwana wa Mungu. Kwa lazima tusherehekee. Kama huwezi kusherehekea, maana yake umedharau ukuu wa Mungu. Lazima tusherehekee. Sema amen. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu mpendwa msikilizaji, sherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unazo sababu. Sema amen.
Amen.
Isaya 9:6. Tunaendelea kuona ukuu wa Yesu Kristo juu ya ulimwengu huu.
Amen.
Amen.
Isaya 9:6. Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya. Pigie Yesu makofi jamani.
Amen.
Sababu ya pili ya kusherehekea kwetu ni kwa sababu yeye aliyezaliwa ni mtakatifu, lakini huyu mtakatifu anasema amebeba ukuu, na ukuu aliobeba, amebeba ukuu wa Baba, amebeba ukuu wa ushauri wa ajabu, amebeba ukuu wa Mungu wa milele. Haleluya! Kwa ni lazima tusherehekee, kumbe tunasherehekea ukuu wa Mungu. Lazima tusherehekee, tunasherehekea umilele wa Mungu. Lazima tusherehekee kwa sababu tunasherehekea wokovu mkuu wa milele kutoka kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba tatu, sababu ya tatu ya kusherehekea, tunasherehekea kwa sababu Mungu ameturejea tena kukaa nasi. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunasherehekea. Sababu ya tatu tunasherehekea kwa sababu ni urejeo wa Mungu kuja kukaa nasi tena. Baada ya Mungu kuwa pamoja na wanadamu, wanadamu walipotenda dhambi, Mungu aliwaacha, alijificha wasimuone wala wasimkaribie. Lakini Mungu akaona kule kukaa mbali na wanadamu si furaha yake. Furaha ya Mungu anataka kae karibu na wanadamu aliyowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake, azungumze nao, aseme nao, awape mafunuo, awaagize. Lakini kwa sababu amebeba dhambi, Mungu akajificha. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ni urejeo wa Mungu kuja kukaa pamoja na sisi, ili aendelee kuzungumza na sisi, aendelee kutupa mafunuo kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Sema amen. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Andika vizuri, wewe unaiandika, nitakutajia mistari. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Lakini pia waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19. Urejeo wa Mungu kuja kukaa pamoja nasi kwa mara nyingine tena. Tunasherehekea kwa sababu ni kuzaliwa kwa Yesu ni Mungu kuturejea tena kuja kukaa nasi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19. Sema amen. Haleluya.
Amen. Nasoma kwa jina la Bwana. Tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nao watamwita jina lake Emmanuel,
watamwita jina lake nani?
Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Emmanuel. Yaani Mungu pamoja na sisi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mpigie Mungu wetu makofi ya shangwe na vigelegele, maana yeye ameturejea tena, ameshuka kuja kukaa nasi. Kwa hiyo kama amekuja kukaa nasi, kwa nini tusisherehekee? Anayekuzuia kusherehekea sikukuu ya Krismasi, mwangalie wewe, anataka kukutenganisha na Mungu wako. Anayekuzuia usisherehekee Krismasi anataka kukutenganisha na Mungu. Sikubali. Sherehekea kwa sababu ni Mungu amekuja kukaa nasi. Sema amen. Tunaambiwa bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao hao wanadamu watamuita jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni Mungu kuturejea tena kuja kukaa na sisi. Kwa hiyo kama Mungu amerejea, ameturejea kuja kukaa na sisi, kwa nini tusisherehekee? Mpendwa msikilizaji, sherehekea kwa furaha na amani. Amen. Mwambie Yesu, leo ni zamu yangu sasa, Mungu akae nami na kupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ili Mungu ajifunue kwangu, akae nami siku zote. Sema amen. Timotheo wa kwanza 3:16.
Nasoma kwa jina la Bwana. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Na ni ipi?
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu huyu ambaye alidhihirishwa katika mwili, yaani ndani ya Yesu Kristo, Mungu akadhihirishwa kwa jinsi ya mwili. Haleluya.
Amen. Akajulika kuwa na haki katika roho.
Akajulikana kuwa ni mwenye haki katika roho kwa sababu ya tabia na matendo aliyoyatenda yaonekanayo kuwa matakatifu na ya haki.
Amen.
Amen. Endelea.
Akaonekana na malaika.
Akaonekana mpaka malaika wakamuona wakamshangilia.
Akahubiriwa katika mataifa.
Akahubiriwa katika mataifa.
Akaaminiwa katika ulimwengu.
Akaaminiwa katika ulimwengu na malaika na viumbe vyote vikakubali kwamba huyu ndiye kweli, ndiye Mungu wa kweli. Sema amen.
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Amen.
Amen. Kwenda kutuandalia makao. Sasa amekamilisha huduma ile aliyokuja nayo hapa duniani. Amemdhihirisha Mungu katika mwili, akatudhihirishia sisi wenye mwili tumjue Mungu kupitia mwili wa Yesu Kristo, alafu tumwamini kupitia katika neno lake, alafu tukamwishie kwa njia ya Roho Mtakatifu ili tuweze kumtukuza yeye tusiyemuona, lakini tunayemwamini kwa sababu tayari amedhihirishwa kwetu katika mwili kwa njia ya Yesu Kristo. Sema amen. Kwa lazima tusherehekee Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Malizia pale kwenye ile Wakorinto wa pili.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Hata imekuwa mtu yeyote atakapokubali kusherehekea na kuingia ndani ya Yesu Kristo, atafanyika kuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita,
Ya kale Mungu anayaondoa, yanapita.
tazama yamekuwa mapya.
Sasa yanakuwa mapya na wewe unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Amen. Endelea mpaka mstari wa 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen.
Amen. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ambaye Mungu amejifunua kupitia katika Yesu Kristo, anasema mtu akiingia ndani yake anafanyika kuwa kiumbe kipya. Na akasema huduma hii ya huduma hii mtu akifanyika kuwa kiumbe kipya anapewa huduma ya upatanisho, kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa ili atupatanishe kati ya sisi na Mungu tuliokuwa tumetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa ili atuokoe katika dhambi, atupatanishe na Mungu tuweze kumkaribia tena Mungu katika roho na kweli. Sema amen. Akasema hivi vyote, akathibitisha kwamba vyatokana na nini kumpaka mtu awe kiumbe kipya. Ni pale anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Mungu aliyedhihirika katika mwili alikuja ili atupatanishe, alikuja ili atupatanishe na nafsi yake, asituhesabie hatia. Sema amen. Tunawezaje kuacha kusherehekea? Lazima tusherehekee kwa sababu ni ufunuo mkuu wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo tunapokwenda kuihubiri Injili, tunahubiri Injili ambayo imebeba ufunuo wa Mungu, Injili aliyoinena mwenyewe huko mbinguni, lakini akaja akaithibitisha kwetu kwa manabii, kupitia manabii na mitume, lakini pia akaithibitisha kwa ishara na miujiza aliyoambatanisha nayo kwa Roho wake Mtakatifu. Hiyo ndiyo Injili ya kweli tunayoinena, ambayo katika hiyo tunamfurahia Mungu tukisikia habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshangilia kwa sababu ametuletea ushindi. Hakuna tena ushindi nje ya Kristo. Sema amen. Haleluya. Mungu ametuma mitume wengi kuja ulimwenguni kutangaza habari njema, lakini Mwokozi wa ulimwengu amemtuma mmoja tu. Mungu hajatuma waokozi wengi, wala hajatuma watu wengi kwenda kuwaokoa wanadamu. Amemtuma Yesu Kristo. Ndio maana na yeye akajiweka ndani ya Kristo akauokoa ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu tumeokolewa. Haleluya. Tumeokolewa na tumeokolewa kwa ule ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, lakini pia tunasherehekea kwa sababu Baba yetu Mungu wa mbinguni ameturejea tena. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako nimshukuru Mungu. Hakika yeye ni mwaminifu, ametupa neema na kibali. Hizi ni sababu chache tu katika zile sababu ambazo Mungu ametufunulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tutaendelea kuzifundisha tena.